Na mtazamaji, tukisonga mbele, mtazamaji, kwa sasa ni kufahamishe kwamba Wafula Chebukati asubuhi ya leo amekuwa hapa jijini Nairobi katika mkutano mmoja ambapo amezungumzia kuhusiana na kesi ya bwana Mike Mbuvi Sonko, na Chebukati amedokeza kwamba huenda uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Mombasa ukaahirishwa kutokana na kesi ambazo zinakumba tume ya IEBC kuhusiana na kinyang'anyiro cha kaunti hiyo ya kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya mahakama ya Afrika Mashariki kupokea kesi ya Mike Sonko aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, akipinga kutoidhinishwa kwake kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ya Mombasa. Hebu tumsikize.
Decision to recall the nomination certificate of Governor Sonko was made by the returning officer for the Mombasa election, I mean Mombasa County. That's a decision the returning officer made, and I believe the commission then has provided the way forward. Now, if you talk about an appeal to the East African Court of Justice, we have not been served with that appeal. We have also just seen it in the paper, and I believe then every citizen is entitled to go to court. We shall, as a commission, consider postponing elections in their respective areas if we are put in a position where we cannot be able to hold that election. So if the decisions from the courts are going to throw us completely out of balance, then we shall postpone elections for those elective positions only, and then have them held after the general election.